Takriban Wapalestina 20 wamefariki dunia leo Julai 16, 2025 katika kituo cha usambazaji misaada cha Gaza Humanitarian Foundation, shirika linaloungwa mkono na Marekani na Israel, kufuatia msongamano mkubwa uliodaiwa kusababishwa na watu wenye silaha. Kwa mujibu wa taarifa ya GHF, watu 19 walikanyagwa hadi kufa huku mtu mmoja akichomwa kisu hadi kufa katika tukio lililotokea kwenye kituo cha Khan Younis, kusini mwa Ukanda wa Gaza. "Tuna sababu za kuamini kuwa baadhi ya watu walikuwa na silaha na kuhusishwa na Hamas waliamsha fujo kwa makusudi," GHF imesema katika taarifa yake. Hadi sasa hakuna tamko rasmi kutoka Hamas kuhusu tukio hilo. Daktari mmoja wa eneo hilo amesema watu wengi walijikuta wamefungiwa kwenye eneo dogo na kusongamana vibaya, hali iliyosababisha vifo kwa kukosa hewa. Maofisa wa afya wa Palestina wameiambia Reuters kuwa vifo 21 vilitokea kwa sababu hiyo. Jumanne, ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa mjini Geneva iliripoti kuwa imeorodhesha takribani vifo 875 katika kipindi cha wiki 6 zilizopita karibu na vituo vya usambazaji wa misaada na misafara ya chakula Gaza, vingi vikitokea karibu na vituo vya GHF. Wengi wa waliouawa walipigwa risasi na wenyeji waliilaumu Israel kwa tukio hilo. Jeshi la Israel limekiri kuwa raia wa Kipalestina waliuawa au kujeruhiwa karibu na maeneo ya misaada na limesema kuwa limepata mafunzo mapya na kutoa maelekezo mapya kwa wanajeshi wake. GHF hutumia makampuni binafsi ya usalama na vifaa vya Marekani kufikisha misaada Gaza, likiepuka mfumo wa Umoja wa Mataifa ambao Israel imedai kuwa umo hatarini kuporwa na wapiganaji wa Hamas, madai ambayo Hamas inakanusha. Umoja wa Mataifa umekosoa mfumo wa GHF ukisema kuwa unakosoa usawa wa kibinadamu na ni hatari, hoja ambayo GHF imezipinga. Mkurugenzi wa mitandao ya mashirika ya kiraia ya Palestina, Amjad Al-Shawa, ameikosoa GHF kwa kukosa usimamizi na maandalizi hafifu. Maelfu ya watu wenye njaa na kuchoka wanakusanyika katika maeneo madogo huku wakiwa na uhaba wa misaada na ukosefu wa utaratibu wa usambazaji, amesema. Siku ya Jumatano, jeshi la Israel lilitangaza kikamilifu kuwa kwa ujenzi wa barabara mpya kusini mwa Gaza inayotenganisha baadhi ya miji ya mashariki mwa Khan Younis na maeneo mengine ya Gaza kwa lengo la kuvuruga shughuli za Hamas. Wapalestina wanaiona barabara hiyo kama njia ya Israel kushinikiza Hamas katika mazungumzo ya kusitisha mapigano yaliyoanza Julai 6 kwa upatanishi wa Misri, Qatar na Marekani. Vyanzo vya Palestina vilivyo karibu na mazungumzo hayo vimesema hakuna mafanikio yaliyopatikana hadi sasa kwenye masuala makuu ya makubaliano. Hamas imesema Israel inataka kudhibiti angalau asilimia 40 ya Gaza kama sehemu ya makubaliano yote, jambo ambalo wamekataa. Wanaitaka GHF kuvunjwa na mfumo wa misaada kurejeshwa mikononi mwa Umoja wa Mataifa. Ofisa wa juu wa Hamas Basem Naim amesema kuwa ujenzi wa barabara hiyo unaonyesha kuwa Israel haiko makini na mpango wa kusitisha mapigano. Nukuu, "Inathibitisha nia ya Israel kubaki ndani ya Gaza kwa muda mrefu, kinyume na madai wanayotoa mezani kwa upatanishi," ameandika kupitia ukurasa wake wa Facebook. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kupata updates mbalimbali.